Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ahlan wa sahlan marhaban bikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunaendelea tukiwa katika moja ya sehemu tuliofika, basi tunaendelea na programu zetu, na hivi sasa tunaendelea na ugawaji wa zawadi ndogo ambayo tuliokuja nayo, lakini si ndogo, ni kubwa sana, kwa sababu dunia nzima hakuna kitu kikubwa kama Qur'ani, na mambo yetu yote basi tunafanya kwa kupitia Qur'ani. Maana yake kwamba bil Qur'ani nahya au bil Qur'ani naishu, ndio maisha yetu. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kikubwa sana hichi. Kwa hiyo sasa hivi tumemkabidhi amiri wetu misahafu, na inshallah atawakabidhi madrasa tu Shadhilia.
Lakini tuwashukuru wageni wetu kwa kutenga muda wao muwafaka kwa ajili ya kuja kututembelea na kutushajihisha katika jambo hili zuri ambalo wenzetu mmelifanya, na jambo hili zuri mmelifanya kwa sababu ni moja katika uhai wa mwanadamu ambao utatuwezesha kufanya vizuri katika madrasa zetu. Kuwa wewe mwanadamu kila siku kupata faida na kila siku unatakiwa ongeze ziada. Kwa sababu hiyo ya ilmu, jichovye katika bahari yenye kuleteshea faida. Hii ni bahari ambayo tukiiendeleza sisi walimu kama Watumbatu, tukijiunga, tukiendeleza, tutakuwa tumepata faida kubwa sana, kwa sababu madrasa zetu hizi bado ziko modern madrasa za zile indigenous madrasa. Tunatakiwa ziwe modern madrasa za kisasa, na modern madrasa za kisasa utazipata kwa ajili ya kupata haya mafuzo na namna gani ya kuziendeleza zile madrasa. Na kwa hivi sasa mimi mmoja basi ni mwanachama wenu, hata kama sijapata mafuzo, lakini kuna changamoto hii ifuatayo. Kwa kweli walimu wa Tumbatu tuna changamoto ya kule kufika kule, kwa sababu kama sisi walimu waajiriwa itabidi tuache kazi za watu twende kule. Na washauri kwamba tukashauri afisi ya Mufti angalau itusegezee haya mafuzo, pengine elimu amali au sehemu nyingine. Tuna sehemu nyingi ambazo tunawezekana tukafanya vizuri, walimu wengi tunawezekana tukajifunza vizuri hapa. Kwa hiyo haya mambo yasogezwe karibu, kama Mkokotoni, kama Tisi pale, kama elimu amali, kama hapa hapa Tumbatu zipo ofisi za kuweza kuyaendesha haya mafuzo na walimu wa Tumbatu wakaweza wengi kupata faida.
Mimi mtu ambaye akiniuliza ama akifahamisha kitu manake ndio hivi manake na nini hali yangu ilivyo hii, lakini kama nikafundisha watoto hiki ambacho nakuwa haki manake na watoto wote ambao waliko madrasa wote hawajui kama na hali hii manake wote.
Na vile vile ninawashukuru sana kwa wenyeji wetu ambao tumefika hapa, mashallah wametupokea vizuri. Allah azidishe imani na moyo huo huo azidi kuwa na imani hiyo, na kila ambaye anakuja hapa basi wazidi kuwa na moyo wa imani kama huo. Na sisi tunashukuru sana kwa mapokezi yenu yalikuwa mazuri inshallah. Na hatuna zaidi isipokuwa ni kuombeana dua inshallah, Allah atujalie turudi salama kama tulivyokuja salama inshallah. Asanteni sana. Kwa hiyo tunaambia wote ambaye kila kwa anahitaji mafunzo haya ya ualimu basi anakaribishwa ofisi ya Mufti inshallah. Shukrani.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.